Shalom alaikum ndugu zangu na wasalimu. Shalom alaikum ndugu zangu na wasalimu kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Na kwa wale ambao wanateseka maumivu ya mgongo, kwanza naomba niwape pole. Aisee ndugu zangu, naomba niwape pole kwa sababu kuna propaganda nyingi zimewekwa huko, nyingi sana zimewekwa. Watu wanapokea sana ushauri kwa watu ambao 80% wanasoma kuhusu kemikali. Na sisi, mimi hapa natoa ushauri, mimi 80% nasoma kuhusu tiba lishe na tiba asilia. Sasa 80% wa watu wanasoma kuhusu tiba kemikali, wanavyoshauri watu wa kuhusu tiba mgongo, kwanza wanawapa kemikali, na pili wanakuta wanapenda kuambia watu mle bamia zinasaidia mgongo, na hata sio watu wao, hata watu wa kawaida wanashauriana kula bamia inasaidia mgongo. Ni kweli. Lakini sasa ukifuatilia kula bamia, ule bamia kiasi gani cha bamia kwa siku, umeona? Na mpaka mtu na mapungufu ya mgongo, watu wengi unakutaka wakiwa na mapungufu ya mgongo, bamia wanakulaje? Bakuli moja mchana, bakuli moja usiku. Hauwezi ukapona hivyo, hauwezi ukapona hivyo. Umenisikia? Kwanza inabidi ufahamu kwa siku mtu unahitaji calcium miligramu 1200 kwa siku moja. Mtu unahitaji calcium miligramu 1200. Na ili kuweza kutibu matatizo ya mifupa tunadili na madini haya mawili makubwa. Tunadili na calcium na vitamin D. Kama sisi dawa yetu kutoka kliniki hapa inaitwa calcium na vitamin D. Hii hapa calcium na vitamin D ili kuweza kutibu mgongo. Na hii calcium yaani ina ujazo kamili ambao ni sawa na miligramu 1200. Na kwa siku moja mtu ambaye ana matatizo, ukiwa na mapungufu hauwezi kula sawa na mtu ambaye ana tatizo. Yaani wewe mtu ambaye haumi mgongo anakula bamia bakuli moja, na wewe pia ambaye haumi mgongo unaumwa mgongo unakula bakuli moja pia, unategemea mtapona? No. Kwa siku mtu anahitaji calcium miligramu 1200 kwa siku. Kwa siku mtu anahitaji calcium miligramu 1200 mtu mzima. Kama inavyoonyesha hapa, kwa siku inaonyesha mtu anahitaji calcium miligramu 1000, 1200 mpaka yaani inaanzia 1000, 1200 hapo katikati. Bakuli moja la bamia ni sawa na miligramu 250. Bakuli moja bamia bakuli ni sawa na miligramu 250. Umenisikia? Kwa hiyo mtu uweze kupata miligramu 1200 ambayo ni sawa sawa na kidonge kimoja tu. Mtu uweze kupata miligramu 1200. Mgonjwa atakiwa wale bakuli 5 kwa siku za bamia mpaka 6. Asubuhi, mchana unagonga 3 bakuli za bamia, na jioni unapiga, na usiku unapiga 3. Ukishapona ndo unaanza kula bakuli moja kama mtu wa kawaida. Na pia tu sio bamia peke yake. Uwezo ukala bamia peke yake ukadhani zitakusaidia mgongo, hazikusaidii. Tatizo ni watu wanapokea ushauri huu kutoka kwa watu ambao 80% wanasoma kemikali. Sisi tunasoma, mimi 80% nasoma tiba asilia na tiba lishe. Ukishapata bamia zako baada ya kumaliza kula, inabidi uende ukalipate jua kwa kila siku, upate bamia bakuli 6 mpaka 5, alafu kila siku upate jua kwa muda usiopungua dakika 45. Kwa sababu vitamin D inapatikana wapi? Sehemu pekee ambapo vitamin D inapatikana nyingi ya uhakika ni jua. Chakula pekee ambacho vitamin D inapatikana kwa wingi, chakula pekee ni uyoga au mushroom. Mushroom. Uyoga ni tena ni ule uyoga ambao umepandwa karibu na jua. Uyoga una uwezo wa convert jua kwa vitamin D. Uyoga peke yake, mushroom. Lakini njia sahihi ni jua, kukaa juani kwa muda kwa siku kwa muda dakika 45 mpaka nusu saa. Na kwenye hili swala la kukaa juani vitamin D liko hivi, si nikwambie kitu. Kwanza vitamin D ndio inafyonza calcium iingie kwenye mifupa. Ukiwa unakula bamia peke yake bila kupata jua vitamin D kwa siku dakika 30 mpaka 45, na hizo dakika 30 mpaka 45, ngoja nikwambie inakuwa hivi. Sikia nikwambie kitu. Ngoja nikupe story kwanza. Kuna mzungu mmoja nilikuwa nimekaa naye, nikawa napiga naye story, nikawa ninaongea naye. Akaanza kucheza kuongelea story yetu, akaanza kusema story yenu. Unajua sisi kabla wazungu kuja hapa, ilikuwa ni Kiingereza of course mazungumzo. Sisi ilikuwa ni English, naongea Kiswahili. Akasema kabla wazungu kuja hapa, unajua nyinyi wa Afrika wa Tanzania mlikuwa mnatembea uchi. Shukuruni sisi wazungu. Nikamwambia ni kweli, huko sasa tulikuwa tunatembea uchi. Endelea, endelea, kuna vitu vingine hujataja. Akaniambia kweli mlikuwa mnatembea peko. Akaniambia ndio. Kwanza nikamwambia sawa sawa, endelea endelea. Akaniambia mlikuwa mnatembea uchi kama wanyama. Nikamwambia ni kweli, lakini mbona unaishia hapo? Hebu endelea. Akasema niendelee nini? Nikamwambia ndio, tulikuwa tunatembea uchi.
Lakini tulikuwa tu, mbona useme vitu vingine, tulikuwa tuumi magonjwa yoyote, tulikuwa hatuna vita, tulikuwa hatuumi ugonjwa wowote wala matatizo yoyote ya afya tulikuwa hatuna, na ndio tulikuwa tunaongoza kuishi miaka mingi. Kwa sababu gani tulikuwa tunaongoza kuishi miaka mingi? Tulivyokuwa tunatembea uchi ni kwa sababu jua lilikuwa linatupata mwili mzima, mikononi, miguuni, chini, mwili mzima jua linatupata. Sasa hivi ukifanya uchunguzi, nyie wote mnaoniangalia hapa, naongelea kuhusu swala la vitamin D, nyie wote mnaoniangalia hapa, wote nyie ambao mnavaa nguo kila siku ukitoka, ukiangalia rangi ya uso wako na rangi ya uso wako, rangi ya mikono, rangi ya miguu, ambapo sehemu zinapata jua ni tofauti kabisa na rangi ya ndani ya mwili wako. Yaani rangi ya nje yako usoni na mikono ndani ya mwili ukijiangalia, hata ukiwa unaoga mwenyewe ukijiangalia ni rangi tofauti kabisa. Kwa sababu gani? Kila mtu anayeangalia hii video sasa hivi namuelezea, kila mtu ana mapungufu ya vitamin D. Kila mtu anayevaa nguo ana mapungufu ya vitamin D, na aliyesababishia hivi ni mzungu ndio alituletea nguo. Sasa hivi anajisifu wao mlikuwa mko uchi. Tulikuwa tuko uchi ndio, lakini tulikuwa hatuumwi. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunapata full vitamin D ndani ya mwili. Tulikuwa tunapata vitamin D kabisa ndani ya mwili, yote tunaipata, ndio maana tulikuwa hatuumwi. Kwa sababu gani nikwambie vitamin D tulikuwa tunapata mwili mzima ndio tulikuwa hatuumwi? Angalia vitamin D with malaria. Active vitamin D influence pathogen of malaria by inhibiting TH1 cells production. Jua linaloliona ile ambayo tulikuwa tunakaa uchi, mzungu anatukana, sisi tulikuwa tuko uchi, kumbe jua lilikuwa linatulinda vitamin D. Ndio maana tulikuwa hatuumwi. Watu wanamuona chizi anatembea barabarani uchi, wanaona haumwi, wao wanaumwa, wanashangaa inakuwaje. Angalia vitamin D na vitamin D ya jua na pressure. Vitamin D ya jua ile ambayo tulikuwa tunatembea uchi, kumbe vitamin D inatulinda dhidi ya pressure, kutokupata pressure. In population, people with low vitamin D seem to be the risk developing high blood pressure compare people with higher level of vitamin D. Yani watu wenye mapungufu ya vitamin D ndio wanapata pressure ya juu kirahisi. Angalia, endelea kuangalia, endelea kuangalia, angalia, angalia. Ugonjwa unaitwa TB, tuberculosis TB. Watu wanasemaga TB mbona hatuumwi? Inakuwaje Mungu anatulindaje? Mbona hivyo? TB kwa sababu gani hatuumwi? Kwa sababu hii hapa, kwa sababu unapata jua vizuri kwa siku. Vitamin D can also adjuvant treatment for tuberculosis. Vitamin D supplementation is beneficial to the conversion of TB. Na yani kwanza ni kinga ya TB hii hapo naonyesha. Yani siongei, tunaongea na nakuonyesha hiyo hapa. Umeona? Vitamin D inahusika katika kila ugonjwa unaojua wewe. Vitamin D ni nini na UTI? Hii hapo. Ukikosa vitamin D unapata UTI. Ukikosa jua kwa siku, wewe ni nani? Jua kila siku linatoka, kwa hiyo wewe kila siku inabidi ulipate jua. Umenisikia? Sasa tunarudi kwenye swala letu la mgongo. Ili kuweza kutibu hili tatizo haraka kabisa, inabidi mtu kwa siku ukae kifua wazi, ukae na boxer, ukae uchi kwenye jua. Lakini asilimia watu wengi hawawezi kutembea uchi. Umeona, utaonekana chizi, lakini ni sahihi. Umeona? Kwa ndo maana wa China, wa Japani wao wametengeneza kidonge kinaitwa calcium vitamin D, ambapo hii ina calcium full kabisa, badala ya kula bakuli 6 kila siku kwa muda hata hii kwanza inakuwa vidonge viko 50, na kila kidonge kimoja kina ujazo mkubwa wa miligramu 1200, na pia ina vitamin D 10,000 IU, IU ni international unit. Ina kiwango cha vitamin D ambacho itakiwa ukae uchi kwa siku, unapata kupitia hii kwenye calcium vitamin D. Na ndio maana sisi tunatibu kiini cha tatizo na hatuishii hapo. Tukishakupa hiyo calcium vitamin D, tunakupa na suluhisho la mgongo. Suluhisho la mgongo ambao ni hili hapa, inaitwa reflexology au mkeka tiba. SSI tunasaidia jamii, tuko karibu branch zote za Tanzania, na namba ya simu hiyo hapo ndugu yangu, mtatutafuta, tutawasiliana zaidi tuweze kukusaidia. Branch ziko karibu Tanzania nzima, kwa sababu mapungufu ni makubwa kwenye jamii yetu na jamii inahitaji wokovu.